Namna ya kumaliza maumivu makali ambayo huwa na tabia ya kutokea chini ya kitovu unapomaliza hedhi. Ni kweli kuna wanawake wengine ambao pale tu wanapokuwa wanamaliza hedhi wanajikuta wanapata maumivu makali sana eneo la chini ya kitovu. Hapa simaanishi kwenye maeneo ya kwenye mbavu, kwa sababu kama ni eneo la kwenye mbavu na maana yake una changamoto nyingine, na mwishoni mwa video hii nitaweza kuelezea ni changamoto hii. Kwa hiyo kama ukijikuta ile tu maliza hedhi, ni kweli hauna dalili kwenda za kutokwa na uchafu, lakini unajikuta tu unapata maumivu chini ya kitovu. Jambo la kwanza la kufanya, hakikisha unapendelea kwanza kunywa maji ya uvuguvugu asubuhi tu unapoamka. Unaweza ukajiwekea siku 3 au siku 4 pale unapokuwa unamaliza hedhi, lakini kama utaona hali bado inakuwa ni endelevu, unaweza ukajizoesha kutumia maji ambayo ni ya uvuguvugu, au unaweza ukachemsha maji ambayo utachanganya na karafuu, au unaweza ukachanganya na tangawizi, kwa sababu hizi zitasaidia mzunguko wa damu kurejea vizuri katika eneo la chini ya tumbo, kwa sababu hali hii huwa inakuwa baada ya kizazi kuwa bize kwa ajili ya kuzalisha ile damu ya hedhi. Lakini pia kama unajiona unaambatana na hali fulani hivi ya uchafu, unaweza ukajizoesha kutumia maziwa mtindi, na hii ni asubuhi peke yake, lakini hata kama ni usiku kabla ya kulala itakuwa ni vizuri zaidi. Ila kama itaendelea kuwa ni endelevu, ni vizuri kwenda kuonana na dokta kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo vya uzazi hususan vya ultrasound kama kuna changamoto nyingine hasa ya vimbe. Lakini kama itakuwa ni pembezoni, pia namaanisha kwenye mbavu, either ni ya kulia au ni ya kushoto, ni vizuri kufanya ultrasound kwa sababu kuna uwezekano huwa unasumbuliwa na tatizo la vimbe maji au ovarian cyst. Na uzuri ni kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Hebu niambie unapitia changamoto ipi unapokuwa unamaliza hedhi, licha ya kwamba wewe ndio umeweza kuweka sawa na bado inaendelea kuwa ni endelevu?